Corona. Corona haiwezi kushika ukisengenya. Ati wewe unasengenya sana corona sasa inakushika. Hapana. Wewe fuata maagizo. Unajua saa zingine unaweza chukua silaha ile mbaya unapigana nayo. Ha? Jana nilikuwa kwa matanga na kijana mwingine anasema, tulikuwa tunaongea juu ni marelative. Mimi ninaamini corona hakuna. Yes, kama unaamini corona hakuna lazima uwe na msimamo. Mimi nilimwambia corona iko, lakini lazima tufuate maagizo ambayo yamewekwa. Sasa basi niambie corona, nikamwambia ni basi. Si ni hivyo. Si imeonyeshwa hivyo. Huwezi kusema ati wewe umeokoka sasa unawi. Piga vita vizuri. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati watu walianza kulegeza hizi maagizo. Siku moja nikatoka kwangu na nikavaa basi, nikajikuta mimi peke yangu nilijikaza. Unajua kumbe kwa tunafuata watu. Lakini saa hii sasa nimeamua hata kama ni mimi peke yangu nitavaa. Kuna siku nilikuwa naenda Kakamega ati mimi peke yangu ndio nimevaa viatu. Sasa Kakamega wameweka bila mask hakuna. Lakini tunapigana na hii vita, itaisha katika jina la Yesu. Usiseme kwamba ninainua corona. Corona sio sehemu yetu. Huwa kuna ile symbol ya Ministry of Health, si ndio? Ile ya nyoka. Si ndio? Ile nyoka ya shaba. Wacha tutafakari kuhusu hiyo. Hata wakati unafuata maagizo, si unaonaga Ministry of Health iko na kale kanyoka, ile ni nyoka ya shaba ambayo Musa aliinua jangwani. Na sijasikia watu wakiinua hiyo symbol, wakiinua huyo nyoka, kwa sababu kuna wengine hawajaamini kwa Yesu Kristo. Huyo nyoka wa shaba ambayo Wizara ya Afya inainua ni Yesu Kristo. Nasema kwamba yeyote atakaye mtazama atapona. Jana nilikuwa naambia huyo kijana, hata kama korona itakupata utapona ukijua neno la Mungu. Biblia inasema kwamba nyoka ziliuma watu, lakini walipoinua macho yao wakatazama nyoka ya shaba ambayo ilikuwa ni maagizo ya Mungu, walipona. Kwa hivyo sisi tunashindwa kwa sababu hatutaki kufanya nini? Kufuata maagizo. Wanajeshi hufuata maagizo, wanajeshi wana silaha, wanajeshi wanajua adui wao, wanajeshi wanatumia silaha bora kwa vita tofauti tofauti. Wewe unaweza chukua bunduki unaua nayo siafu, si unaharibu. Wewe wacha kuharibu risasi. Bwana asifiwe sana. Na wacha nirudi kwa maandiko baadhi ambapo nimesoma katika 2 Samuel chapter 11. Kitabu cha 2 Samuel kiliandikwa na Samueli. Lakini sasa inaongea kuhusu habari za Daudi. Wote tunajua Daudi. Ukisoma kuanzia verse 1 kuna watu watatu, lakini nilienda verse 6 kwa sababu nataka niongee, nichukue karakta ya huyo mtu mmoja tuangalie vile ambavyo tunaweza kushinda. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa maelezo najua wengine wanajua, ukisikia tu Uraya, weka Uraya, unajua nini ilifanyika huko, nini ikafanyika, wakafanya ukora, wakaweka Uraya pale. Biblia ukisoma 2 Samuel chapter 11 inaanza kusema kwamba Daudi siku moja alikataa kwenda kwa vita, alikuwa anasikia vizuri tu kwake. Unajua Daudi ni mtu wa shida. Alipigana vita, Mungu alimtoa kwa kuchunga ng'ombe, kuchunga kondoo, Mungu akampigania, akamweka akakuwa mfalme. Kwanza alikuwa mfalme wa Yuda, baadaye tena akapanua mipaka yake, akakuwa mfalme wa nani? Wa Israeli na Yuda yote, akatawala kwa ushindi. Daudi alikuwa anajua vita. Hakuna mtu hapa ajui jinsi Daudi aliangusha Goliath, ikampatia sifa kubwa. Sasa huyu mtu alikuwa shujaa wa vita, anaitwa Daudi mtoto